Hii mpangilio ya OKA, mimi katika roho yangu naona ni kazi ya Mungu, kwa sababu ni vigumu sana kukuta watu ambao hawapendi vurugu, watu ambao ni wakweli, watu ambao unaweza kuamini, wote wakiwa kitu kimoja. Na kitu muhimu, watu wa Mungu ambao mko hapa, sisi wote ni watu wa Mungu, lakini tuna jeshi la Mungu. Hilo jeshi ni nyinyi, askofu na wewe prophet na wengine, mtuombee. Tuweke Mungu mbele ili yale mambo tunayofikiri kufanya taifa hili ifanyike. Hakuna jambo ambalo tunaweza pata kama wananchi kama tutakuwa tunabaguana. Jambo lingine muhimu, unakuta Kalonzo ni Mkamba, kazi zote ni za Mkamba. Haiwezekani. Tunataka kama Wakamba ni 10%, kazi zote za serikali wapate 10%. Kama Waluhya ni 15%, kazi zote za serikali kwa jeshi, kwa prisons wapate 15%. Jamii yetu wa Kikuyu wapate asilimia yao 17. Wameru na Waembu wapate asilimia yao 3. Tunataka haki kwa kila Mkenya. Tunataka wale watoto mama mboga ameumia kupeleka shule, hakumpeleka shule aje awe mama mboga, alimpeleka shule kama investment. Yule mtoto apate kazi, atoe mama yake kwa sokoni, mama naye akae ale vitamu, kwa sababu investment yake ilikuwa kwa mtoto. Na haitawezekana wewe unauza mbuzi, unauza ng'ombe kusomesha mtoto, alafu unaambia mtoto sasa kuja uanze kupigana na mama yako kuuza mboga, ati wira ni wera. Tulisomesha watoto wapate kazi muhimu ili maisha yetu ibadilike. Hatukupeleka watoto shule waje waanze kupigana na ndugu zetu kwa mkokoteni kubeba mali. Tunawapeleka shule watoke huko wapate kazi kubwa, watoe familia zao katika umaskini. Na kwa hivyo ndugu zangu, wananchi wa taifa hili, mfungue macho, muangalie, mjue ya kwamba mtu akikwambia mambo yengine, wewe ujue unataka kupanda na kwenda juu, na hiyo ndio OKA inaamini. Mtu akakwambia ushuke chini, yule anakuangusha. Hakuna mtu ambaye anaanza safari ya maisha ili awe maskini.